Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu alatamani alakmalan ala sayyidina wa habibina wa mustafana rasulillah Muhammadi ibn Abdillah wa salatan wa salaman alayka sayyidi ya Rasulallah wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin at-tayyibin, amma ba'd. Awali ya yote ni lazima kwetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini nisiache vile vile kuwahusia Waislamu wote duniani pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia iliyo pekee ya kuweza kufaulu katika maisha yetu haya ya dunia mpito, lakini vile vile kufaulu katika maisha yetu ya akhira, maisha endelevu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi katika Qur'ani pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote yule ambaye atakayekuwa yupo tayari kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu pia atakuwa tayari kumkomboa na matatizo. Ndugu zangu Waislamu mnayetutazama na kutusikiliza, leo ni rasmi tunafungua darasa letu la fiqhi kupitia TV yetu ya Oasis TV ambayo inapatikana kwa kadiri ya Allah alivyoweza kutuwafikisha kuitoa hapo itakapokuwa inawezekana kutolewa. Na kwa nini tumeamua kuchagua darasa la fiqhi? Fiqhi ndiyo sharia, sheria ambayo imeandaliwa rasmi kwa ajili ya maisha ya mwanadamu hapa duniani pamoja na akhera tuendako. Sasa leo tutaanza na utangulizi. Utangulizi utakuja kama ifuatavyo. Kila mmoja kwanza afahamu elimu za sheria ya Uislamu ni mtandao ulio mkubwa. Elimu za sheria ya Uislamu imekamata pande nyingi. Mmoja katika pande hizo kuna yale ambayo yatakuwa yanahusiana au kufungamana na masala ya aqida tu, kwa maana ya imani tu. Moja katika elimu za sheria ya Uislamu ni ile inayofungamana na masala ya kiimani tu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ufafanuzi wake tutauleta hapo baadaye insha Allah. Lakini pia sehemu ya pili, elimu ya sheria ya Uislamu inahusiana na masala ya kulainisha nafsi, kuitakasa nafsi ya mwanadamu, kuisafisha na ikakamilika, kuepukana na mapungufu madogo madogo ya udhaifu wa mwanadamu alionao. Hii nalo hapo baadaye insha Allah, tukiwa katika darasa hili tutakuja kuichambua zaidi. Lakini sehemu ya tatu katika pande za elimu ya sheria ya Uislamu ni masala ambayo yanahusiana na hukumu za kiibada, ikiwemo kama vile usafi, swala na mengineyo ambayo tutakuja kuyachambua hapo baadaye insha Allah. Lakini sehemu ya nne Katika pande za elimu ya sheria ya Uislamu kuna masala ya miamala.
Tayib.
Tunauza, tunanunua, tunajenga, tunapangisha, tunafanyiana uwakala na vitu vinginevyo kama tutakavyokuja kuchambua hapo baadaye inshallah. Lakini sehemu ya tano, masala yanayohusiana na hukumu za kifamilia, mke, baba, watoto, mama na kadhalika, kama tutakavyokuja kuchambua hapo baadaye. Lakini sehemu nyingine inahusiana na masala ya makosa ya jinai ambayo ndani yake ndiyo maana imeandaliwa lock-up, jela kubwa kubwa, lakini pia hata visasi na adhabu mbalimbali. Lakini pia pande nyingine katika elimu za sheria ya Uislamu kuna ambazo zinahusiana na masala ya amani, lakini pia na masala ya kivita kati ya taifa na taifa lingine au nchi na nchi nyingine, kwa utaratibu kama huo. Mkusanyiko wa elimu hizi zote tulizotanguliza hapa kwa ufupi, zinazohusiana na masala ya kiibada, masala ya kimiamala, masala ya kifamilia, masala ya makosa ya jinai, masala ya amani na vita, ndiyo wanawazuoni wanayoita elimu ya fiqhi au elimu ya sheria ya Uislamu.
Tayib.
Kwa kila mmoja sasa afahamu ya kwamba tunapozungumza sheria za Uislamu ajue kwamba masala hayo yote yanaingia katika sheria ya Uislamu, au sheria ya Uislamu si kwamba imehusishwa tu na masala ya ibada kuingia misikitini na kutoka, la hasha, bali ni sehemu ndogo sana ya ibada, lakini sehemu kubwa sheria ya Uislamu imekusanya utaratibu na mfumo wa maisha ya mwanadamu katika dunia.
Tayib.
Tuanze na namba moja ambayo ndiye itakayekuwa leo itatawala, ile inayohusiana na masala ya kiimani. Tunapozungumza masala ya kiimani, masala ya akida, kama vile kujifunza mtu akajua upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo halka nyingi, daira mbalimbali za madarisi zinapoizungumza ilmu ya akida, kwa maana ilmu ya tauhidi, maneno yao hayaachi kuzunguka katika duara la masala yanayofungamana na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kujilazimisha kila unalolifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi inatakiwa kusafisha nia kwamba iwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mmefika misikitini, tunafanya ibada ya swala ya lazima. Baada ya hapo anasimama kiongozi kutuomba sadaka, mathalan kuchangia umeme, uendeshaji wa ule msikiti, maji, usafi na nini na kadhalika. Wakati unatoa, maana yake pale inajengeka ilmu ya akida, utoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala isiwe kwa sababu ya yule imam au kiongozi wa msikiti ule aweze kukusimulia wewe vizuri au kukusifia.
Tayib.
Kwa hiyo pale tunakuwa katika akida, unafanya kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Elimu hii haiachi mzunguko wake kuzungumzia hukumu zinazohusiana na masala ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiachi upande wa elimu hii ya sheria ya akida kuzungumzia masala ya kuamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyoteremshwa katika ulimwengu. Qur'ani ndiyo kiongozi na ndiyo imamu ya vitabu hivyo.
Tayib. Naam.
Pamoja kushuka kwake ilichelewa, Ilishuka Taurati, ilishuka Injili na Zaburi, lakini Qur'ani imeshuka mwisho, lakini ndio kiongozi wa vitabu vitatu hivi ambavyo wasiyekuwa Waislamu wakakusanya wakaita Bible, kwa maana Biblia, lakini ni mkusanyiko wa vitabu vitatu. Sasa Qur'ani imekuja kusahihisha na kubadilisha baadhi ya hukumu zilizokuwemo mule. Kwa hiyo kuamini vitabu vile, sisi Waislamu tunaamini vitabu vile kwa sababu ni sehemu ya elimu inayotuhusu sheria ya Uislamu, elimu ya akida, tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumwamini na kuamini malaika wake na vitabu vyake vikiwemo hivyo, lakini kuamini mitume yake pasi na kubagua, iliyotajwa katika Qur'ani mitume 25 kwa majina, lakini wasiyetajwa yote siye tunaamini kuwa ni mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuamini siku ya Kiyama, masala haya darasa za akida au za tauhidi, moja katika elimu za pande ya sheria ya Uislamu, wakiwa wanasomesha darasa zao lazima wagusie masala haya ya kuamini kiyama, mitume ya Allah na vitabu vyake na Mwenyezi Mungu na malaika wake. Dalili inayopatikana katika haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili. Sura yenyewe jina lake inaitwa Suratul Baqara, lakini aya ya 285 Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Maana ya maneno haya katika upande huu wa elimu ya sheria katika masala ya aqida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aliyekuwa wa kwanza kuamini alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yale yote ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anayatelemsha kwake kupitia wasita wa malaika Jibril, kwamba ni kweli yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa pili kuamini kila aliyekuwa na sifa ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana waumini wote wanayemwamini Mwenyezi Mungu wao wanaamini yote ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kuyaamini kuwa ni kweli yanatoka kwa Allah, na sote tunaamini hivyo kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu. Yeye anaamini kutoka kwa Allah kupitia wasito wa malaika Jibril, na siye tunaamini kuwa yanatoka kwa Allah kupitia wasito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo waumini wote wanaamini kama alivyoamini Mtume, malaika wa Mwenyezi Mungu kwamba wapo. Vitabu vya Mwenyezi Mungu hakika ta Qur'ani, Injili, Taurati na Zaburi ni vya Allah. Mitume yote iliyotajwa 25 katika Qur'ani na isiyetajwa ni mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kutofautisha kati ya huyu na huyu, bali wote ni mitume yake tunaamini. Na kauli iliyotoka ya kukiri hawa waliotangulia kusema, walisema tumesikia, lakini pia tumetii. Msamaha kwa yale tuliyoyafanya makosa ambayo Allah tulikuudhi, msamaha hautoki kwa yoyote ila unatoka kwako, ewe Mola wetu, kwako ndiye marejeo yetu sisi sote. Elimu hii au upande huu wa akida ni mpana, wanawazuoni wamepita huko mpaka wamepelekea kupata khilafu, ikhtilafu za namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upweke wake, uwezo wake, nguvu zake, makadirio yake, zikapatikana khilafu mbalimbali, lakini sisi sio majali yetu, bali sie tunatoa utangulizi wa darasa letu la fiqhi, namna gani sheria ya Uislamu ilivyokusanya pande mbalimbali katika kumjenga mwanadamu au maisha ya mwanadamu. Lakini sehemu ya pili, kama tulivyokwisha tanguliza, inakusanya elimu ya sheria ya Uislamu. Kuna kitu kinachoitwa tahdhib an-nufus, kulainisha na kuzitengeneza nafsi zikaweza kuelekea katika mwongozo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka zielekee huko, kwani Mwenyezi Mungu yeye amekwisha itoa dhima. Mwenyezi Mungu akaitisha dhima nafsi, akasema faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaipa ufahamu wa kujua hili ndiyo baya na hili ndiyo jema. Sasa kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, atakuwa amefaulu yule ambaye ataidhibiti nafsi hiyo ikaachana na yale mabaya aliyofahamishwa, ikafata yale mema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomfahamisha. Lakini atakuwa amepata hasara na amekosa kabisa, ameferi, khaba, amekosa kabisa yule ambaye atakayekuwa mandasaha, akaiendekeza hiyo nafsi, hatima yake akaipotosha, ikafata yale ambayo Allah ameyakataza. Hivyo ili kuweza kuidhibiti nafsi lazima uzame katika sheria ya Uislamu, maadili yote, watu kutokukabana, watu kuwa na hofu ya kufanya mabaya, watu kuogopa chombo cha dola, watu kuogopa serikali, watu kuogopa viongozi wao mitaani. Lazima nafsi zitengenezwe. Hii ni moja katika sehemu ya pande ya sheria, elimu za sheria ya Uislamu zimeandaa, ni somo maalumu linaitwa At-tahdhibu linnufusi wa tazkiyatuha wa takmilatuha. Hii inapatikana katika moja ya sehemu ya sheria za Uislamu. Na sehemu ya tatu sheria ya Uislamu haikuacha, ni ile tuliyokwisha kusema kwamba inahusiana sasa na masala ya kiibada, na hapa ndio Waislamu wengi tumelala hapa duniani, ulimwenguni. Waislamu inafika mahala ndiyo tunakuwa madhaifu hata kwa kipato. Yaani Muislamu hashughuliki kutafuta sehemu ya nafasi yake katika dunia akajiendeleza kiuchumi, lakini akajiendeleza kiilmu, kwa sababu analalia kwamba anaona Uislamu unamwamrisha eti ibada tu. La hasha, haipo hivyo. Hii ni sehemu kwa sisi, ni sehemu ya tatu katika elimu za sheria ya Uislamu, ni sehemu ya tatu ndio inahusiana na masala ya kiibada, ikiwemo huwezi kufanya ibada isipokuwa kwanza uwe msafi, ndio masala ya tohara. Usome masala ya kujifunza kuwa msafi kihisi na maanawi, kama vile kuchukua udhu kwa ajili ya swala, kuchukua udhu kwa ajili ya ibada mbalimbali za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kuswali, haya, kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kuhiji. Ni sehemu ndogo tu ambayo inahusiana na masala ya kiibada ambayo ni sehemu ya tatu. Ama sehemu ya nne kuna yale yanayohusiana na miamala, kuuza, kununua, wakala, dhamana, kuleana na masala mbalimbali. Haya yote yapo katika sehemu ya elimu ya sheria ya Uislamu. Kila mmoja anapaswa kufahamu hivyo na wala asichukulie sheria ya Uislamu kwamba inalenga masala ya kiibada tu. Uwakala upo, lakini masala ya dhamana yapo, lakini masala ya kuuza na kununua yamepangwa katika Uislamu. Sio watu wajiuzie ovyo tu, lakini sio watu wajinunulie ovyo tu, lakini sio watu wawakilishane ovyo ovyo tu. Uislamu unaangalia uwakala, wakala awe na sifa gani, anayewakilisha awe na sifa gani, lakini kule kuwakilisha kwenyewe kuwe kuna sifa gani, kuna utaratibu gani? Haya yote yanapatikana katika moja ya pande ya elimu ya sheria za Uislamu. Lakini vile vile kuna masala yanayohusiana na Kifamilia, mume, mke, talaka, kulisha, kugharamia, lakini kujivua mwanamke kwa mume kwa makosa maalum, lakini masala ya mirathi, masala yote yanapatikana katika elimu za sheria ya Uislamu. Lakini kuna yale ambayo yanahusiana na masala ya makosa ya jinai, kama vile mtu ikiwa ataua na yeye auliwe bila sababu, kaua bila sababu na yeye atapewa adhabu hiyo hiyo. Lakini kuna masala ya lock-up, mtu anafanya makosa madogo madogo, hastahiki yeye kupewa adhabu ya kuuliwa, lock up. Lakini kuna masala ya kuharibu kitu cha mtu ukagharamika, masala ya kimali na nini, yote haya yanapatikana katika elimu za sheria ya Uislamu ambayo tunaita fiqh. Lakini kuna masala yanayohusiana nchi na nchi, taifa na taifa, wanakosana kimaneno, hatima yake wanaingia katika mapigano. Kuna masala ya kiamani, lakini kuna masala yanayohusiana kati ya umma fulani, kundi fulani la dini fulani na dini nyingine. Yote haya Uislamu haukuacha namna gani wataishi watu hawa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yanayohusiana na masala ya kiibada, yanayohusiana na masala ya kimiamala, masala ya kifamilia, masala ya makosa ya jinai, masala ya amani, masala ya kivita, ndiyo wanawazuoni wanaoita ulumu alfiqhi, elimu ya fiqhi. Hivyo kila mmoja kwanza, tukiwa katika utangulizi, na leo ndio siku ya kwanza tupo katika utangulizi, afahamu tunapozungumza darasa la fiqhi, basi afahamu kwamba tunazungumza maisha ya ulimwengu katika fiqhi ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie tuwe wenye kusikia na tukawa tunayafanyia kazi tunayoyasikia. Kwa hiyo darasa hili insha Allah ndio limeanza. Kitakachofuata insha Allah tutakuja kuonana tena kwa mara nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.